Eneo la kwanza ni commitment ya serikali kuendelea kuhakikisha anga letu linakuwa salama. Tukisema anga ni cross cutting from cyber security kwenye hizo content za social media platforms. Na nikiri ziko content mbalimbali kwenye TikTok, kwenye Instagram ambazo naziona zinaanza kuhama kwenye maadili. Lakini vile vile mtarudi pale aliposema kiongozi wangu Ally Hapi kwamba jambo lolote linalomhusu Mtanzania, ukiondoa la serikali kununua bunduki, kumpa askari, kulinda na magari ya doria, lile linalohusu tabia ya Mtanzania lazima tujadili wote kama taifa. Maadili ya vijana wetu, sababu yule anayepost pale ni Mtanzania na siamini kama hana mjomba, hana shangazi yake, hana mzazi wake, hana mtu ambaye anafahamu. Mimi mwenyewe kwenye familia kuna baadhi ya kitu unaweza kuona kumwambia mtu wewe umuone mwanao, na anaweza kujibu jibu jepesi sana. Anasema mimi ameni block. Anambia hii ni sio private page, hata ukigoogle utaipata kwenye search engine. Kwa unakuta kuna mambo ambayo sisi kama taifa lazima tuyazungumze, viongozi wetu wa dini wayazungumze katika kujenga maadili ya Tanzania, lakini vile vile tupokee kama challenge ya maendeleo. So itafika wakati haya mabadiliko ya tehama yataendelea kuingia kwenye jamii yetu na kwa tabia zetu kama nilivyosema, ambayo mzazi aliyotakiwa kumlinda mtoto anaona ampe mtoto simu ili asimsumbue, itazidi kufika kwenye kizazi chetu. Sisi kama serikali hatufumbia macho platform yoyote yenye content ambayo haiendani na kanuni ya maadili ambayo tumeitunga wenyewe kwa ajili ya kulinda walaji wetu. Lakini vile vile kama nilivyosema, ziko platform ambazo zina comply pale tunapopata malalamiko, tukitoa taarifa, tukishirikiana nao, aidha content inashushwa ama page inaweza kufungwa kutokana na extent ya kosa alolifanya mwenye account husika. Na wewe unafahamu ziko account nyingi zimewahi kufungwa, ziko account nyingi zimesimamishwa, ziko account nyingi zimeshushwa, ziko account zinatengenezwa kwa majina ya watu ambao sio sahihi na wanatutafuta, tunafanyia kazi. Kwa kikubwa labda ni kuendelea kutoa msimamo wa serikali kwamba hatutaweza kufumba macho tunapoona social media platform yoyote ina content ambazo zinaenda kinyume na kanuni yetu ya maudhui katika content za mtandao. Lakini vile vile hatukuwa tayari kuendelea kufanya kazi na social media platform yoyote ambayo haiko tayari kuwa locally regulated, kwa sababu hii kama nchi inazo sheria zake, kanuni zake, mila na desturi zake ambazo sisi kama serikali tuna wajibu wa kuzilinda.
Babla, nitaomba radhi kidogo kwa swali dogo Mheshimiwa Waziri. Bado kuna uwezekano wa Ikulu na taasisi zake kuposti kule X na sisi tukaona?
Unaongezea?
Mnatumia njia gani hapo?
Currently tume suspend X kwenye anga la Tanzania. Lakini kuna kitu kinaitwa Virtual Private Network, VPN. VPN ni tunnel, kwamba mtu anaweza akasema mipaka ya nchi imefungwa yakapita njia za panya. Kwa wako watu ambao wana access hizi platform kwa kujiamulia wenyewe kwa kupitia kwenye VPN. Lakini kwa taarifa ambazo tunazo kwa sasa, tuli discourage matumizi ya platform ya X kwa taasisi za serikali kwa ajili ya kuendelea ku comply na katazo la serikali kuiondoa X kwenye anga letu la Tanzania.